Mashaka. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Acha watambike, acha wafanye chochote, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Wakati wao wanawaza mabaya, wakati wao wanasema tutamkomesha, watashangaa. Wao wanafikiri wewe ni wa kawaida kawaida tu, wao wanafikiri wewe unatembea peke yako, kumbe imani ulio nayo imemfanya Mungu awe upande wako. Wakati wao wanapigana na wewe, Mungu anapigana na wao. Nani atashinda?
Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, hey. Yesu.
Alilipa deni kwa gharama huo msamaha. Yeah. Bwana alilipa deni zangu, ili niwe huru kweli kweli. Yeah. Yesu atuchunga, Yesu mchunga wetu, naye atufuta machozi yetu. Yesu atuchunga, chunga wetu, naye mkononi mwake daima twapata kwake wokovu, mkononi mwake hatuna hofu daima.
Sakandarabako.
Sema ulipa deni kwa ajili yetu wanadamu.
Yes, Lord.
Tumwimbie tena Bwana kwa sauti zetu, tumwambie Bwana alilipa deni kwa gharama huo msamaha alilipa kwa gharama ya huo msamaha alilipa. Tumwambie Bwana kwa mara ya mwisho, alilipa.
Funika macho yako. Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema nami kwa neno lako lenye uzima, liponye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi fungua Biblia yako, fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Kama unaandika, unataka kujua ni kichwa gani cha somo ambacho tunaenda nacho kwa dakika chache hizi, namna ya kumfanya Mungu awe upande wako. Namna ya kumfanya Mungu awe upande wako. Unajua siku wote Mungu anatupenda wote, lakini anajidhihirisha kwa utofauti. Kuna namna Mungu anatufanya sisi tuwe upande wake, na alifanya hivyo kwa kumtoa mwanaye Yesu Kristo afe msalabani. Lakini pia sisi kuna namna tunatakiwa tujifunze ya kumfanya Mungu awe upande wako. Mungu akiwa upande wako anakuwa mdhamini wa kwako. Amen. Sasa angalia, Biblia inasema na Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Jambo mojawapo linaloweza kumfanya Mungu akawa upande wako ni imani. Sema imani. Jambo linaloweza kumvutia Mungu kwenye maisha yako, imani. Imani. Ndio maana Paulo anawaambia kanisa la Wakolosai kwamba Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kwa hiyo mpaka mioyoni mwetu Kristo huwa anaingia kwa imani. Kwa imani ina uwezo wa kufungua mlango wa Kristo kukaa kwenye maisha yetu. Imani inatufanya tuwe na uwezo wa kujenga ushirika na Mungu. Mungu ni roho.
Haonekani kwa macho ya damu na nyama, ni roho. Sasa imani inakupa uhakika wa vitu ambavyo huwezi kuona kwa macho ya nyama. Imani inakupa ufahamu wa uwepo, ufahamu wa kujua kwamba kitu fulani kipo ambacho hakionekani kwa macho ya nyama. Kwa hiyo kwa imani tunaamini kwamba Mungu yupo na tunakuwa na uhakika. Sasa imani inaweza kumfanya Mungu awe upande wako. Ndio maana katika siku za mwisho tunazoishi, moja ya kitu shetani anapambana nacho usiku na mchana ni kuhakikisha anaharibu imani za wanadamu, watu wasione Mungu yupo. Ni kuhakikisha anavuruga imani zao, ni kuhakikisha anawaondoa kwenye mtizamo. Ndio maana si ajabu leo kuona mtu anasali lakini ana mganga wake wa kienyeji. Mtu anasali lakini anaenda kwenye matambiko. Aisee, uko bize sana. Kwa nini uko bize? Tasikia aisee, niko natafuta nauli ya kurudi kule kwetu Moshi. Kwenda kufanya nini aisee? Kwani hujui aisee kwamba kila mwezi wa 12 lazima turudi kwetu kule? Na mambo tunatakiwa tukayafanye kule kwetu. Sababu usipohudhuria kile kikao aisee, mambo yako yatakuwa magumu sana. Nauliza, mnaendaga kufanya nini? Kuhesabiwa au kufanya? Kuna na mchango tunachanga. Tunanunua na mbege tukaone wazee wetu waliotangulia mbele za haki aisee. Naenda kufanya matambiko. Na naamini kabisa kwamba kama hataenda, madhara atakayokutana nayo ni makubwa. Kwa unagundua shetani anatengeneza mazingira ya kuhakikisha imani za watu zisiwe kwa Mungu. Na inataka nikwambie, imani ndio inayomfanya Mungu awe upande wako. Unisikilize. Ukisoma Waebrania ile sura ya 10 mstari wa 38 na 39 inazungumza hivi juu ya mwenye haki. Amen. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita, akiwa na mashaka, roho yangu, maana yake ni sana, anasema mimi Mungu au Roho Mtakatifu hatakuwa na furaha naye. Na mstari wa 39 anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Kwa unagundua kumbe unapokosa imani unamhuzunisha Mungu. Mungu anakosa furaha na wewe. Na ukisoma Biblia, Mungu anapokuwa na furaha, furaha ya Mungu ni nguvu zako. Yaani Mungu akicheka kicheko chake kwenye maisha yako, akiwa na furaha akakufurahia, anachoachilia juu yako ni nguvu zake. Ndio maana hakuna mtu ambaye Mungu anamfurahia unaweza kumgusagusa ovyo ovyo. Na moja ya kitu ambacho kitamfanya Mungu akufurahie ni imani. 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 Sio kusali peke yake. Imani. Imani ambayo Hata ukiwa kwenye mazingira magumu, inakupa consciousness kwamba yuko Mungu aliye hai. Ijapoinuka milima mbele yangu, lakini najua neno moja, kama Daudi alivyosema, ninainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Maana yake pamoja na milima kumzunguka, alijua yuko Mungu aliye hai. Watu wa namna hiyo Mungu anawafurahia sana sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, imani za watu zinaharibika. Na Mungu anashindwa yani anatamani kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu, lakini sisi tunamzuia kwa kusitasita. Tunamuona, wewe unamuona Mungu kama kamdoli hivi, unamuona Mungu kama kitu fulani hivi, unamuona Mungu kama mwanadamu fulani hivi. Kwa hiyo tunamzuia. Kwa sababu ukitaka maisha yako kila kitu kiwezekane, nisikilize, sio professional ulio nayo, sio elimu, wala sio fedha, wala sio kitu chochote, wala sio kampani ya watu. Kampani ya watu wanaweza wakafa siku moja na wasiwepo, lakini Mungu yuko daima. Ndio maana sio vitu vyote hivyo vinavyokuzunguka vinavyoweza kukufanya wewe uwe imara siku zote za maisha yako. Unisikilize kwa makini. Imani itafanya mambo makubwa na makubwa kuendelea kutokea kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye Marko ile sura ya 9 mstari wa 23, ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye. Yote yote yanaweza. Lakini anasema ukiweza. Kwa nini ukiweza? Maana yake ukiweza ni wewe, inakuhusu. Yesu alikuwa anamwambia yule mwanaume ambaye mtoto wake alikuwa na pepo la kifafa. Wanafunzi wake wamemwombea lakini hajapona. Wamemwombea lakini hajafunguliwa. Akatokea pale yule baba anaanza kumsimulia, anasema wakati mwingine linataka kumwangusha kwenye moto, wakati mwingine hivi. Anamsimulia Yesu. Yesu akamtizama akasema, yule baba anamwambia nihurumie, nihurumie. Maana yake alikuwa amepitia mateso mengi kwa ajili ya mtoto wake. Lakini Biblia inasema Yesu akamwambia hivi, ukiweza yote yawezekana kwake aamini. Yote. Kwa hiyo unapoharibikiwa kwenye imani, unapoharibikiwa kwenye imani, imani yako inapoharibika, unapokosa nguvu ya imani kwenye maisha yako, unisikilize, kuna mambo mengi mengi ambayo Mungu aliyakusudia kwako utaweza kuyaona. Amen. Amen. Na ndio maana ukisoma Biblia yako Waebrania 11 ule mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Kila mwendeaye lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa unagundua kumbe imani inakufanya umpendeze Mungu. Na kuimpendeza Mungu, Mungu kampendeza, unajua anachofanya kila wakati atakuwa upande wako, kwa sababu unafanywa apendezwe na wewe. Unafanya apendezwe na wewe. Sio habari ya kuzungumza tu mdomoni, hii ni habari ya maisha ya imani. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Paulo anawaambia Wakolosai sasa, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Na uzuri wa hii imani ikikaa ndani yako inakufanya umtazame Mungu tu. Na ukimtazama Mungu, unajua kinachoifanya iendelee kufanya kazi zaidi ni lile shina la upendo. Kwa sababu imani itokayo kwa Mungu haiwezi kufanya kazi ndani yako na chuki.
Haiwezekani. Inafanya kazi na shina la upendo, kwa sababu Mungu ni pendo. Haleluya, haleluya. Haiwezi kufanya kazi ndani yako. Ukiona tu una chuki, una chuki alafu unaomba, unanena kwa lugha, lakini una chuki chuki tu za ajabu ajabu. Unaelewa maana yake? Kuna mwingine anachukia kwa sababu ameshindwa kupewa msaada na ndugu yake. Ndugu yangu bwana amefanikiwa, anafanya kazi sehemu fulani, unajua ni mfanyabiashara, yani ameshindwa kumsaidia hata mtoto wangu ada, mlizaa naye. Anakasirika kabisa eti we kwani wewe ulizaliwa naona mikono miwili? Na anachukia tena. Sasa bora ungekuwa mpagani. Mkristo unachukiaje kwa kukosa msaada wa ndugu? Alafu unakuwa na chuki kabisa, sitamsalimia sasa, ataona ase. Sasa unakasirika kwani za kwako? Si unanielewa ninachosema? Unajua kabisa mtu ana imani, anategemea msaada wa wanadamu. Wanadamu nao wategemea, kesho hayupo duniani, utaishije? Utaishije? Unamtegemea, kesho hayupo, ni marehemu, utaishije? Unategemea kazi, anakuja bosi mwingine, unapata lidandas, utaishije? Utaishi? Kazi ndio ilikuwa kila kitu. Nani alikwambia kazi kila kitu? Wategemea duka linaungua sasa, utaishije? Yaani hiki kitega uchumi changu, yani ndio kila kitu unajua, yani ndio kila kitu unajua, ndio kila kitu. Wewe una matatizo. Haujui kwamba huwa vinaunguaga. Utaishije? Ayubu, ile mifugo, wale ng'ombe, zile mali alizokuwa anategemea, haikuchukua ndani ya siku 7 vilishapukutika vyote. Hana hata kimoja kimebaki. Lakini alibaki na Mungu aliye hai. Marafiki hakubaki nao tena. Unao marafiki kwa sababu kuna kitu wanapata kwako. Subiri saa umeondolewa kila kitu ulichokuwa nacho na hawezi kupata chochote, uone utabaki na marafiki wangapi kwenye maisha yako. Au muulize mchungaji aliyestaafu, kabla hajastaafu alikuwa na marafiki wangapi wachungaji wenzake? Alipostaafu amebaki wangapi? Atatupa nini tena akashastaafu? Hana hata usharika wa kutuita tukahubiri. Angekuwa ni hajastaafu tungeweza kwenda. Au unasema uongo mchungaji? Sasa fikiria una Mungu, pressure. Na wachungaji wa Kikristo yani kama hakusomesha watoto, kama hana, akistafu na kanisa linamuita msitafu. Hatuhesabu hata ni miaka mingapi aliitumia. Aliacha maisha yake ya kawaida. Akilala anawaza ibada, akilala anawaza ujenzi, akilala anawaza vipaimara, akilala anawaza hiki. Akasahau kama na yeye ni binadamu, akawa ni hivyo tu. Na ndivyo alivyoitwa, yani huwezi kuepa. Ndio maana kama hujaitwa kuwa mchungaji usiende. Kwa sababu saa ile huwezi kwenda kuishi maisha yako. Na ndio maana nakwambia ukikuta mchungaji kweli aliyeitwa na anasimamia kazi yake, jamani, muombeeni, mtieni moyo. Kwa sababu hakuna mchungaji anayeweza kuishi maisha yake. Ayo. Ayo. Na ndio maana huwezi kuja kukuta mchungaji hapa anasema, jamani na mimi nimepata matatizo leo, yani unajua niliumwa leo usiku, kwa hiyo nimeona nisiongoze ibada. Atajikaza, atavaa kanzu. Nyie hamjui, anafika pale. Ana machungu yake, hana kwa kupeleka, anabaki nayo moyoni. Ana mishale, hana wa kumchomoa. Lakini wakati yuko na mishale ofisini, Mkristo anaenda, mchungaji nimefiwa, ananyenyuka. Mchungaji, yeye kuna ada watoto wake ajui hata atalipaje, lakini anaenda kwenye msiba, anaenda kwenye hiki. Na wachungaji wa KKKT, Kimoraviani, sijui na nini na Anglican wamefundishwa maadili ambayo kuna vitu hata akisimama madhabahuni hawezi kujisemea semea. Sasa akikutana na halmashauri iliyopofoka pofoka macho, ndio kwanza hata haijali mchungaji kala nini. Haijali kwamba tuna wachungaji labda wastaafu hapa, haijali.
Watajijua na Mungu wao. Unaelewa kwa nini? Hakuna upendo. Mnanisikia nachosema? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnanielewa nachosema? Kwa hiyo unakuta sasa amebaki mpweke, hana mbele wala, anatembea ameinama tu. Unajua maana yake nini? Anasubiria kaburi imwite, asubiri ufufuo. Na ndio maana kufundisha habari za imani, usitegemee chochote, usitegemee kipawa. Ndio maana paka anakufa, paka anazeeka. Paulo hakusema nimelinda utume, hakusema nimelinda upako, hakusema nimelinda huduma yangu, hakusema nimelinda kipawa cha matendo ya miujiza. Anasema imani nimeilinda. Imani. Kipawa kinaweza kung'aa leo, kesho kikachuja, lakini ukiwa na imani Mungu yuko pale pale. Hatabadilika wakati wa furaha, hatabadilika wakati wa majonzi, hatabadilika wakati wa machozi, hatabadilika wakati wa kusemwa vizuri na kusemwa vibaya. Wakati unasemwa vibaya atabaki kuwa Mungu wako. Wakati unasemwa vizuri atabaki kuwa Mungu wako. Wakati unatengwa atabaki Mungu wako. Wakati unafanyiwa mambo yoyote, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Utakuwa na cheo, ni Mungu wako. Utaondolewa kwenye cheo, ni Mungu wako. Utakuwa mzima, ni Mungu wako. Ukinapitia magonjwa, ni Mungu wako. Imani itakufanya ufurahi nyakati za huzuni, ufurahi nyakati za furaha. Haleluya. Ndio maana Daudi alikuwa na ujasiri, akasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kitu gani kilikuwa kinampa ujasiri wa kutoogopa mabaya? Anasema kwa kuwa Bwana yu pamoja. Bwana ni mchungaji wangu. Haleluya. Sasa ngome yake, anasema fimbo yake na gongo lake vyani fariji. Wewe nana na kufariji? Unafikiri pesa zitakufariji? Unafikiri hao marafiki unaosema nina company, nina company I see. Unajua nina family friend, watakufa kesho, nani atakufariji? Hao ni wanadamu tu, wanaweza kukatika saa yoyote. Na nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari sana. Ndio maana usipoishi kwa imani na kwambia, nyakati tunazoziendea ni za hatari. Watu wanakatika kama migagi. Unaifahamu migagi wewe? Mtu alikuwa mzima jana, ameamka amekatika. Bwana alitoa, Bwana ametoa. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana jifunze kuwa na imani. Imani itamfanya Mungu awe upande, awe upande, awe upande, awe upande wako, awe upande wako. Na hakuna kitu kizuri kama Mungu akiwa upande wako. Nisikilize, uwe kijana, uwe binti, uwe mzee, uwe mama, Mungu akiwa upande wako ni kitu kizuri sana. Kwa sababu kutafika saa ambayo hata watu wengine wanaokuzunguka wanaweza kukugeuka. Watu uliowaamini kwenye maisha yako wanaweza wakageuka wakawa maadui wakubwa. Watu uliokuwa unafanya nao kazi na wengine uliwasaidia na wengine ulitoa jasho lako kwa ajili yao, wanaweza kugeuka kuwa mwiba kwenye maisha yao. Wewe unafikiri ukizungumza watu hapa wameumizwa na watu ambao waliwaamini, wengine waliwasaidia na wengine waliwavusha, wengine waliwasomesha mpaka kuwasomesha, wengine waliwatafutia kazi, lakini leo anaonekana kama mbwa mbele za macho ya hao watu. Anajaribu kufikiri, nilikuwa natumia muda wangu kumsaidia huyu mtu, kumsaidia huyu kijana, kumsaidia huyu binti. Leo ananiona mimi si lolote, si chochote, mimi ni kama mbwa. Unaelewa nini? Unabaki na uchungu, unabaki na hali ya kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hukutambua kwamba watu wanabadilika, lakini Mungu huwa habadiliki.
Ndio maana jifunze kuwa na imani itakayomfanya Mungu awe upande wako. Usijifariji kwa mazingira unayoyaona leo. Mazingira unayoyaona leo kwenye maisha yako, unaiona breakthrough, unaona mpenyo, unaona angalau mambo yanaenda kwa sehemu, unaona angalau unakula unalala vizuri, unaona unaendesha gari. Kesho inaweza ikabadilika. Mazingira yote yakayeyuka kama upepo, utasimama ya nini? Huna hata pesa ya kununua chakula, utafanyeje? Na huna mtu hata wa kumuomba, utafanyeje? Lakini ukisimama ukiwa na imani yako inayomfanya Kristo akae moyoni mwako, wakati mazingira yote yamekugeuka, lakini Mungu atakuwa pamoja nawe kukusaidia. Angalia faida za kumfanya Mungu awe upande wako. Faida ya kwanza, hakuna atakayesimama juu yako. Naelewa maana ya kusimama juu yako. Maana yake hakuna mtu anayeweza kuwa na maamuzi ya mwisho kwamba fulani awe hai au asiwe hai, na fulani afanikiwe au asifanikiwe. Hakuna mtu wa kukontrol maisha yako, anabaki ni Mungu peke yake. Ukisoma Warumi 8:31, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Ni nani atakayekuwa juu yetu? Mstari wa 32, ambaye hakumzuilia mwanaye wa pekee, alimtoa kwa ajili yetu, atashindwaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kwa hiyo Mungu anapokuwa upande wako, hakuna wakuwa juu yako. Hata kama, sikiliza Bwana, wasikutishe kwenye ukoo. Unajua wengine anatishwa tu na ukoo. Hey, tumemwita mganga, usipokuja wewe ndio utaonekana mchawi. Mtoto wa watu, mimi sitaki shida. Mtumishi, mimi sitaki kugombana. Unajua watu wa ukoo wetu ni wabaya. Sitaki kugombana. Kwa nikaona tu niende. Na wakasema kila mtu anywe maji haya, anywe hii dawa. Usipokunywa wewe ndio utaonekana unasumbua huko. Hapo ndio unaona mtihani ulivyo mgumu. Wamemwita mganga na wewe upo, alafu kila mtu anywe. Sasa sikiliza, kama imani yako haiko kwa Mungu na haujui kwamba Mungu akiwa upande wako ni nani? Ni nani atakayekuwa juu yako? Ni nani? Nani anaweza kuwa juu yako? Hakuna. Sasa ukiitwa namna hiyo, mtu ambaye imani yake imeimarika, imani yake ina nguvu katika Mungu ndani yake, nakwambia saa nyingine anasimama anasema, Bwana niende au nisiende? Sitaenda. Alafu anamwambia kabisa siwezi kuja. Anambia tutaona na nini na nini, tunakutambikia. Utashangaa mtu anakuja, mtumishi, wameamua kunitambikia kabisa, yani sijui nitafanyeje, yani mtumishi, hofu tu, mashaka. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Acha watambike, acha wafanye chochote, lakini Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa juu yako? Wakati wao wanawaza mabaya, wakati wao wanasema tutamkomesha, watashangaa. Wao wanafikiri wewe ni wa kawaida kawaida tu, wao wanafikiri wewe unatembea peke yako, kumbe imani ulio nayo imemfanya Mungu awe upande wako. Wakati wao wanapigana na wewe, Mungu anapigana na wao. Nani atashinda? Sasa shida tumekuwa na zile imani za mimi ni MKKK. Unajua KKT? Unajua KKKT ndio wenye imani hii ninayosema, sio wapiga soga mdomoni. Mnanisikia? Sio unakaa kule, oh, unajua sisi ndio wa KKK. Nimempenda mama hapa amesema sisi ndio waanzilishi. Mama ulianzisha hapa Bunda. Ili kanisa lina miaka mingi. Labda hapa Bunda lina miaka mingi sana. Sasa nyinyi waanzilishi ndio mtakiwa muonyeshe imani kwamba imani iko hivi. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna mtu ananielewa kitu hapo? Kwa hiyo hakuna atakayekuwa juu yako. Unajua kwa nini unaonewa? Kwa sababu kuna namna hujamfanya Mungu awe anakupigania. Kuna namna hiyo tu. Ndio maana wanaweza wakasema huyu tunamfanya chochote, huyu tunachota nyayo zake tutapeleka kwa mganga, Yaani hata wakikwendea kwa mganga, mganga anasema mmeniletea miguu yake. Yaani wanadiscuss miguu yako. Leteni miguu. Funga miguu yake huyu. Kuna chochote anachotakiwa kumiliki. Mtumishi, nafanya kazi mimi, usione hivi. Nafanya kazi sana. Yaani nafanya kazi lakini hakuna kinachosimama. Naweka mipango, mwaka huu lazima nitoboe. Naanza vizuri, ikifika mwezi wa 11 naanza kurudi kwenye madeni yale yale. Mpaka wa 12 na madeni ya kutosha. Naomba tena, huu ni mwaka wa kuinuliwa, huu ni mwaka wa kumuona Bwana. Haleluya. Kumbe mbwembwe, hakuna mbwembwe kwenye maisha ya imani. Sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Hakuna mbwembwe, ni uhalisia. Sema uhalisia. Lazima uwe na uhakika kwamba Mungu anatembea na mimi, kwamba Mungu anaishi na mimi, kwamba Mungu anakaa. Kwa hakuna atakayekuwa juu yako. Lakini tunapokuwa na imani ya namna hii, unapomfanya Mungu awe upande wako kwa njia ya imani hii, nimekwambia faida ya kwanza, hakuna atakayekuwa juu. Kuna watu wanapenda kuwa juu yako, unanielewa vizuri? Au wanaitwa wengine mawakala wa shetani, wakuu wa giza. Yaani anataka tu atawale, akwambia nataka nilitawale hili kanisa. Yaani anaweza eti aloge kanisa zima. Yaani mnakuja kuabudu eti mmelogwa. Hivi hii inakuja vizuri. Yaani mtu tu kawatengeneza wote huko, mkiingia kanisani hapa haleluya, tunamshukuru Bwana. Yaani kama zombi. Sijui mnanielewa. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa ananisimulia, watu wanakuja kuchezea mpaka meza za Bwana. Wewe unafika unasema nashiriki meza ya Bwana, kumbe wamebadilisha damu. Unasema nakunywa divai, kumbe unakunywa damu ya mbuzi. Hii mbaya sana. Kwani kwa sababu hawapo watu wenye power hilo eneo. Nashiriki damu na mwili wa Yesu, mbuzi. Mbona hakuna kinachotokea? Biblia inasema ukishiriki damu unapata nguvu mpya kiroho. Ukishiriki damu, ile damu inahuisha utu wako wa ndani. Sasa mbona nashiriki meza ya Bwana lakini hali iko vile vile? Nashiriki meza ya Bwana, kiroho hakiendelei. Napata mmelogwa. Hii sio sawa. Mwambie jirani yako hii sio sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa umenisikiliza mtu wa Mungu. Jambo la pili, unakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Unashinda na zaidi ya kushinda. Mungu anapokuwa upande wako, hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Kwa sababu vita inakuwa si yako, bali vita ni ya nani? Oh, nasema mwalimu unaongea kitu gani? Warumi 8:36. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ukitaka ujue hii habari inazungumza nini, inazungumza kuanzia ule mstari wa 34 Warumi 8. Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki? Je, ni njaa au adha? Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ukiangalia mstari wa 35 anasema ni kama vile na sisi tunahesabiwa kama watu walioenda kuchinjwa. Yaani watu wanakuhesabia kabisa wewe ni wa kuchinja tu. Lakini anasema katika hayo yote, mstari wa 36, tunashinda na zaidi ya nini? Kwa yeye aliyetupenda. Kwa nini tunashinda? Kwa sababu yuko aliyetupenda na sisi tumemfanya awe upande wetu. Kwa hiyo vita yote inayoinuka inakuwa sio ya kwako, bali inakuwa ni ya nani? Ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ukiona tunashindwa, kuna shida upande wetu, wala sio upande wa Mungu. Mungu hajawahi shindwa. Haleluya. Mungu hajawahi fanya nini? Hajawahi shindwa. Kwa tunashinda na zaidi ya kushinda.
Kwa yeye aliye. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Anazungumza juu ya ninyi watoto wadogo mwatokana na nani? Na Mungu. Nanyi mmewashinda, kwa kuwa aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko wa dunia hii. Ngoja nisome hapo. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Kuna aliye katika dunia, unisikilize. Kuna aliye katika nini? Dunia. Hii dunia inaongozwa sio tu na wanadamu na waona kwa mwili. Kuna nguvu ya rohoni. Na ndio maana mwingine akitaka kuwa mwanasiasa lazima akatafute nguvu hiyo. Sasa usipopata nguvu ya Mungu utakuwa na nguvu ya mashetani. Na kwa sababu giza lilitanguliwa baada ya dhambi kuingia duniani, shetani akawekeza sana. Yesu alipokuja kufa msalabani ili amtoe mwanadamu kwenye giza, amlete kwenye nuru. Na ndio maana ukisoma Wakolosai 1:13 hadi 14 nasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Sasa usikilize. Sasa huyu ambaye alituokoa si tu kwamba ametuweka tukakaa peke yetu, anakaa ndani yetu. Anasema ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda. Ukisikia lile neno mmewashinda, maana yake kuna vita, kuna mapambano. Kwenye ile Warumi 8:36 anazungumza juu ya ushindi wa hali mbalimbali mbaya tunazokutana nazo, magonjwa, dhiki, njaa. Anasema katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa pale anazungumza ushindi wa hali, lakini hapa anazungumza ushindi wa mawakala wa yule anayetawala dunia. Anasema aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia hii, nanyi mmewashinda. Mmewashinda. Angalia ile neno mmewashinda. Pale juu utaona alikuwa anazungumza manabii wa uongo, anazungumza roho isiyotokana na Mungu, haimkiri Yesu Kristo. Anazungumza pale juu, lakini pale chini anasema mmewashinda. Maana yake wanashindana na wewe. Wakati wewe umekaa huna ugomvi na mtu, kuna watu bila sababu wanashindana na wewe. Na kwa nini wanashindana na wewe? Wamebeba ile roho ya yule anayesema aliyeko katika dunia. Na huyo aliyeko katika dunia, kwenye Wakorinto Paulo amemwita Mungu wa dunia hii anayepofosha fikra za watu. Lakini kwenye Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, huyo aliwahi kufanya vita kule mbinguni. Kule mbinguni anaitwa joka. Joka, lile joka na malaika zake, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akashindana nao, lakini Biblia inasema nao hawakushinda. Ufunuo 12:7 ukianzia 7 mpaka 9 na 11, unaona 12 mstari wa 11, unaona wakati lile joka limetupwa duniani na huku duniani kukawa na vita, ametupwa ili apate kuudanganya ulimwengu. Ukianzia mstari wa 9 na wa 10 anazungumza huyo joka aliyetupwa duniani, kazi yake ni nini? Kuudanganya ulimwengu wote, audanganye ulimwengu wote. Lakini kazi nyingine ni mshtaki, anatoa mashtaka mbele za Mungu, anazungumza, ukifanya jambo anapeleka kwenda kushtaki. Lakini mstari wa 11 anasema wamemshinda, wakamshinda, wakamshinda, wakamshinda yule joka kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Ndio maana damu ya Yesu ilipomwagika imetufanya kuwa washindi. Tunachohitaji sisi ni kuishi kwa imani ili tumfanye Mungu awe upande wetu. Huyo joka anapotafuta kushindana na sisi, huyo joka anapowaweka mawakala wake, huyo joka anapowaweka mawakala, yani wachawi, wakuu wa giza, waganga na watu wengine wanaosimamia giza kwenye ulimwengu wa roho, anapowaweka ili waje kuharibu maisha yako, wanakutana na mama mmoja ambaye hata shule ya kwenda, lakini ana imani katika Bwana, na ile imani imemfanya Mungu awe upande wake. Wanakuja kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanyika. Na hii ndio imani ambayo Haleluya! Unanielewa? Kwa hiyo kuna vita, kuna vita ya hali. Kuna vita ya nini? Ya hali. Magonjwa yataibuka ya ajabu ajabu duniani. Lakini anasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Yatainuka magonjwa, zitainuka hali mbalimbali, hali mbaya za kiuchumi, dhiki, mateso, mahangaiko, manyanyaso yatainuka. Dunia itafika mahali kila mtu anayeua ndiye anaonekana mtu mwema, lakini mtu anayetenda haki ataonekana mbaya kwenye kila eneo, iwe kanisani, iwe kwenye siasa, iwe kwenye serikali. Mambo yatainuka, watu watachukiana, chama kimoja watatafutana kuuana. Yani wanakuwa chama kimoja, CCM, Chadema, AIC, AAACT, Wazalendo, wote wanakuwa wanatafutana chama kimoja, lakini wanatafutana kuuana. Kwa nini? Kwa sababu lile joka linawavuruga. Kwa system za serikali zitakuwa zinaenda hivi. Hey. Watu wanaenda hivi, yani kama zombi hivi. Unakuwa unaenda tu jielewi elewi, hivi leo nitatoka mzima. Ndio maana lazima uwe na imani. Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha havitawazuru. Kuna saa watu wataona kuwekeana sumu ni kitu cha kawaida, kuuana ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikwambie, dunia ijapobadilika, wale ambao Mungu yuko upande wao watatembea kwa ujasiri. Unajua, nikawa napewa ushuhuda mwingine sio mzuri, nikiwa niko kule Musoma, mtumishi wa Mungu. Kumbe mama mmoja alikuwa amehuzunika sana. Hasa alipoona bango letu akasema mtumishi anakuja. Mwaka jana tulimwombea akajisikia vizuri. Kumbe akawa anamuona mtumishi mmoja akasema niliambiwa eti mtumishi hatakuja. Mtumishi katibu wangu akamuuliza kwa nini? Akasema niliambiwa mtumishi ameshakufa kwa corona, kwa hiyo haji tena. Umeona? Unatangaziwa kifo wakati bado unakula. Ameshakufa kwa nini? Unanielewa? Unajua kwa nini utakuwa na ujasiri mkubwa unapokuwa na imani hii? Kwa sababu maisha yako yanafichwa ndani ya Mungu. Maisha yako yanakuwa ndani ya Mungu. Hatima ya uhai wako, pumzi yako, kuishi kwako kutamtegemea nani? Mungu aliye hai. Kuna saa ambapo dunia itakuwa inakosa majibu ya vitu vingi. Subiri uone tunakokwenda. Dunia itatafutwa kutawaliwa na giza. Na ndio maana jifunze kuwa na imani ya kwako, sio imani ya kundi. Mjue huyu Mungu wa baba zetu, Mungu huyu ambaye aliumba ulimwengu, Mungu huyu ambaye amekuruhusu na wewe uwe hai. Mjue huyu Mungu, mshike, utembee naye, uishi naye kwa imani. Nataka nikwambie, hakuna jambo litakalokubabaisha katika ulimwengu huu. Utatembea na Mungu nyakati za giza, utatembea na Mungu nyakati za nuru, kwa sababu kutakuwa na nyakati mbalimbali, nyakati za giza. Giza linakuwa linahangaisha watu duniani kuliko, lakini wewe Mungu atakuwa upande wako na atakupigania. Ndio sababu nakwambia jifunze, jifunze, jifunze kumfanya Mungu awe upande wako kwa njia ya imani. Mtu asikuondoe kwenye imani. Pesa isikuondoe kwenye imani, kazi isikuondoe kwenye imani, familia isije ikakuondoa kwenye imani, kwa sababu ukikaa kwenye imani, Mungu atakuwa na uwezo wa kutengeneza mambo ambayo dunia haiwezi tengeneza. Simama kwa miguu yako. Karabashikirianda. Sisi tunayo imani. Anasema sisi hatumo miongoni mwao wasitao. Waebrania 10:39. Hatumo miongoni mwao, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Ndio maana ukimfanya Mungu awe upande wako kwa imani, maana yake atakuwa mwokozi wa roho yako. Wakati watu wanatafuta roho yako iangamie, utakuwa salama, salama kabisa. Kijana mmoja akaniambia, mtumishi, akatumia message akasema, nisaidie, nafanyeje? Mimi nimezaliwa kwenye nyumba ya Kiislamu. Nimezaliwa kwenye nyumba ya Kiislamu. Na baba yangu alikuwa mtu mkubwa kwenye dini hiyo. Anasema baadaye nikalisishwa ule uchawi na uganga. Anasema nimepewa ile nguvu.
Akasema sasa ile nguvu niliyopewa ni kubwa. Akasema lakini sina amani, sina maisha. Akasema kwa sababu nasaidia mpaka baadhi ya wanasiasa nawapa mafuta. Akasema na baadhi ya watumishi nawapa mafuta. Yaani huyo ni mchawi anawapa mafuta eti watumishi. Yaani unaenda kuwa mchungaji unaenda kuchukua mafuta kwake. Akasema sasa nilipokuwa nimelala naota ndoto, nikaona niko kwenye maji mengi. Alafu ukaniita kwa sauti ukasema wewe toka huko. Anasema nikatoka. Yeye anazungumza anasema akatoka kule. Anasema naamka tu asubuhi nakutana na meseji yako kwenye WhatsApp umenitumia. Na kweli nilimtumia, ila sijui nilikuwa namtumia nani. Kwa sababu hata namba yake sijasave jina lake. Na hata nilipateje hiyo namba hata mimi sijui, nilikuta kwenye simu. Kwa hiyo akasema nikakuta umenitumia message. Kwa hiyo nataka unisaidie. Nawezaje? Unanishauri vipi? Sasa nikaa na anasema na kwenye ufalme inaonekana kama vile hakuna ufalme mwingine wenye nguvu. Unajua walioko upande ule nao wanaaminishwa. Ndio maana nilikwambia jana, tatizo saa nyingine unakuwa umekaa na mtu ambaye ni Mkristo na kama anahusika na mambo ya kiganga anakuwa tu ni kashirikina, hajawa bado mchawi. Anaenda kutafuta, anaenda kwenye uganga huko ili wampe dawa za tumbo, dawa za nini. Kwa kamekuwa tu kashirikina, sio kachawi. Ila ungekuwa unakaa na kachawi, hizi habari nazoongea, ungekuwa unakaa naye hapo afu unamuuliza hivi anachosema mtumishi, yale mambo yenu eti akoje? Ndio hivyo hivyo hapo. Angekuwa anakuambia uhalisia, anakuambia wala usifikiri anatania. Kwa kule wanaaminishwa kwamba wana power, lakini aliye ndani yetu ni mkuu. Unaelewa maana ya mkuu? Sio mkubwa, ni mkuu. Ni mkuu kuliko ulimwengu. Yaani ana nguvu, mamlaka yake hailinganishwi na mamlaka yoyote. Ndio maana ukitembea naye kwa imani, wewe hautakuwa wa kawaida. Huwezi kuwa wa kawaida. Unakuwa wa kawaida kwa sababu una mashaka na huyu Mungu tunayesema. Lakini Mungu wetu ana nguvu jamani. Na ndio sababu hatuishi. Shetani anagundua, anafahamu kabisa kwamba tukikaa vizuri na Mungu hatutakuwa hivi tulivyo. Kwa anatafuta kutuvuruga vuruga, kuzofisha imani yako. Uwe mtu wa kawaida tu, unaingia kanisani, Bwana asifiwe wapendwa, lakini hata kuruhusu ujifunze neno la Mungu na kuishi maisha mazuri ya kumtegemea Mungu, kwa sababu anajua matokeo yake ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Matokeo yake ni makubwa sana. Funika macho yako. Karabashikirianda. Wewe ni Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu aliye hai. Funika macho yako. Nyenyekea mbele za Mungu aliye hai. Jesus, Jesus. Karabasikiandarabako. Mungu wetu aliye hai. Nani anaweza akawaeleza watu wako wakaelewa namna ambavyo wewe ni mkuu sana? Nani anaweza akawaeleza habari zako watu wako wakaelewa Bwana? Nani anaweza akaeleza juu ya imani watu wako hawa wakaelewa? Nani anaweza akageuza mioyo yao ili watu wako waseme ndio kwako, ndio Bwana, ndio Bwana, ili watu wako wajifunze namna ya kukutegemea wewe, ili watu wako wajifunze namna ya kukaa na wewe, e Bwana. Ni nani anaweza akazieleza habari hizo? Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, wasaidie watu wako hawa waliokuja kuabudu kwenye ibada hii, ili mioyo yao ipokee mbegu ya imani Itendayo kazi katika nguvu zako. Ile imani ambayo Paulo alisema, asema imani inayojengwa katika nguvu za Mungu, ile imani inayoweza kubadilisha mazingira, ile imani ambayo Yohana alisema ya kwamba tunaushinda ulimwengu kwa hiyo imani yetu, imani inayoweza kumsaidia mwanao akashindana na mifumo ya ulimwengu na hiyo mifumo isimzuru. Ile imani inayogeuka kuwa ngao, ngao ya chuma yenye kuzuia mishale ya adui. Nani anaweza kuwaeleza habari watu wako hawa? Wape neema fahamu zao kufunguka, wape neema masikio yao kuzibuka. Wakati mwingine tumekengeuka tukaenda mbali na wewe na tukaiacha imani, imani tuliyokabidhiwa mara moja tu. Ndio maana maisha yetu yamekuwa manyonge sana. Tunanyanyasika rohoni, tunanyanyasika mwilini, lakini Mungu wetu na nguvu. Karabashi, funika macho yako, tafakari juu ya maisha yako. Wapi umeiacha imani? Wapi umeiacha imani? Na kama hujawahi kuokoka, huu ni muda wako. Ipokee imani hii ninayokuambia. Na kama umekuwa ukirudi nyuma, ulipoa, umepoa, habari ya kumcha Mungu ndani yako sio kama mwanzo, umerudi nyuma, rudi kwa Mungu. Nataka nikuongoze sala hii ukiwa umesimama hapo hapo. Wewe ambaye unajua kurudi kwako nyuma, unajua umerudi nyuma, umekengeuka, ile imani uliyokuwa nayo sio ile tena. Imani ya kumpendeza Mungu sio ile tena. Umejaa mashaka leo, hauna matumaini, mambo mengi kwenye maisha yako yasiyomfurahisha Mungu. Unasema, mwalimu, mimi leo nataka kuambatana na Mungu tena, atengeneze mahusiano mapya ndani yangu. Na Roho Mtakatifu ananishuhudia, mko wengi kabisa mliosikia hili neno, na ndani yenu kuna mbegu ya imani, na unasema nataka nikiri kwa kinywa changu ili wokovu upate kukaa maishani mwangu tena. Bwana nirejeshe, Bwana nifinyange, Bwana nitengeneze tena. Nataka nikuombee ukiwa hapo hapo kwa sababu ya muda. Ukiwa unasema Mungu nirehemu, Mungu nirejeshe kwako, nataka kuishi tena kwa imani. Nyanyua mkono wako wa kulia juu, wewe ambaye unasema hivyo, nyanyua hapo hapo ulipokaa, uliposimama, nyanyua mkono wako, sema Mungu nisaidie, na nitakuongoza haya maombi kwa imani. Mungu wetu ni mwaminifu. Amini hapo hapo uliposimama, we amini tu, amini tu hapo hapo uliposimama. Mungu ni mwaminifu, amini tu. Sema, e Mungu Baba, niko mbele zako, mimi ni mtu wako, uliniumba kwa kusudi lako, nimesikia neno lako nami nimeamini, lakini nimejua Bwana, katika safari yangu na maisha yangu ya hapa duniani sijaenenda wala sijaishi sawasawa na vile ulivyotaka. Mchana wa leo na asubuhi ya leo nimenyanyua mkono wangu wa kulia, ishara ya kusalenda na kusema ndio kwako, na kusema ndio kwako. E Bwana, e Bwana, unirehemu. E Bwana, unisamehe maovu yangu yote niliyoyafanya mbele ya macho yako. Unitakase Bwana, unioshe Bwana, unisafishe Bwana. Nafungua moyo wangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, Maisha yangu, utawale maisha yangu kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Jina langu lifutwe kwenye kitabu cha hukumu, liandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu sasa mimi ni wako. Nisaidie Bwana kukuamini wewe na kukuishia wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Bwana kwa kunirehemu. Kuanzia leo yaongoze maisha yangu na uyatawale, unipiganie siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Nyanyua mkono wako hivyo hivyo juu nikuombee sasa.